Ya tatizo wabongo ukiongea unaona kama watafuta kiki. Lakini mimi nimejaribu tu kuongea ukweli, na kabla sijaongea nilimuuliza, nilimwambia mimi nitaongea ukweli. Akaniambia it's okay baby, you just go. Ongea. Alinipa ruhusa yeye mwenyewe. Ni kweli ilikuwa hivyo, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini mimi nilikuwa na makosa. Niwashauri tu wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano kuelekeza ugomvi, kushikilia ugomvi sometimes huwa ina matokeo mabaya. Mimi amenipa matokeo mabaya. Niligombana na mama na nilichukua muda mrefu sana kumsamehe. Ndio kitu ambacho kikapelekea yeye akapata miscarriage. Alikuwa analia sana, aliwaza sana, ilikuwa stress. Na unajua kupata stress kwa mjamzito lazima mambo kama hayo yatokee. Kwa hiyo kwa upande wake, na alivyopata tu pale miscarriage aliiona, alinitumia message za kunilaumu sana. Akaniambia ndio ulichokuwa unakitafuta, si ndio? Haya umepata. Nilijisikia vibaya sana, nilijuta sana. Yaani mpaka leo sipendi kuongelea, sipendi kukumbuka, na hii itakuwa ni mara ya mwisho kuongea.
Okay.
Yeah, siongei kama natafuta attention, nimejaribu tu kusema ukweli na kushauri wanaume wengine ambao wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye mapenzi. Magomvi, kama unaona kuna ugomvi unasolvika, wewe usamehe tu, maisha yaendelee.
Okay.
Usitake kufanya kumkomoa mwanamke, kumkasirikia labda unaona unamkomoa, hapana. Ukiona jambo la sameheka, msamehe, maisha yaendelee. Siwezi kurudia kilichotokea. Siwezi, nikigombana na mimi ndo nitakuwa kwanza. Yaani mimi akikosea hivi naomba msamaha mimi sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini plans za kupata mtoto, za kutafuta mwingine ziko
Plan ni jambo la Mwenyezi Mungu. Unajua siwezi kupanga kwamba eti ipo ile plan.
au?
Lakini mimi nitaendelea kurusha kamba.
Ikitiki.
Sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya kula bando. Naweka bando na bando fulani ile ambalo ukitaka kwenda airport, sio ukitaka kwenda hapo unakuta wale mama wamekaa wanauza, wale wamebeba vidude viko kichwani vile. Hilo bando lina karanga, lina nazi, lina karoti, lina vitu vitu kibao. Kwa hiyo anarudi karibia na Christmas, power benki, power benki.
Pa benki yani. Furushi.
Najaza, sifanyi mapenzi kuanzia leo mpaka atakaporudi. Na akirudi kuanzia siku anarudi. Siku ya kwanza narusha, ya pili narusha, ya tatu narusha, ya nne narusha. Yaani mimi ni mrushaji kuanzia siku anarudi. Kwa hiyo mtamwona tu yuko busy. Yaani mkimwona siku amerudi, ni mimi niko busy kwenye swala la kurusha. Nitajaribu, nitajaribu na sichoki. Kwa jina la Yesu na kwa jina la nyie ambao hampendi. Nipo kazini sasa hivi naenda kutia, narusha kamba.
Safi mwanangu, all the best.
Kuna sasa hivi wasanii sasa hivi wana issue.
Itanasa tu. Nakwambia itanasa, sijamaliza. Na hasira itanasa tu. Naendelea kurusha mimi, siachi kurusha. Najaribu mpaka mwisho. Na nishamwambia mimi mtoto wa Kichaga, mimi mrushaji. Kwa hiyo ukichoka utajua mwenyewe. Anacheka eti. Mimi unacheka, mimi niko kazini. Na yeye hapana.
Uko kazini.
Nisiporusha sasa nakuja kurusha wengine. Mimi narusha, nipo kazini. Unafikiri kinachoneka pale ni nini? Ni kazi.
Watu wanasema kwamba Whozu kwa Wema Sepetu bwana huwa bado amefuata kiki kwa sababu muziki wake, yeah, Whozu kwa Wema Sepetu ni kama ameenda kufuata kiki kwa sababu muziki, yeah, Chimama, I mean kwamba baada ya muziki wake kuonekana kwamba umeweza kushuka, basi akatafuta kwamba kiki ni waneno.
Na. Nimefanyaje msogea? Nani ameshuka? Endelea swali. Endelea swali. Niko
Sawa, mimi nataka ushare na sisi moment hii, fiesta yako ya ngapi kwa Dar es Salaam na kwa mwaka huu hapa najua ni umeshapata nyingine ile ya Sumbawanga ulifungua, leo umekuja kufunga
Nilifanya fiesta ya pili na vile.
ya pili.
Nilikuwa na mambo kadha wa kadha hapo katikati. Nilifanya fiesta moja, nilikuwa niko busy kidogo, na Dar es Salaam pia nimefanya ndio ya pili nadhani. Ya kwanza nilifanya ya kwanza na nimefanya ya kwanza na ya mwisho.
Ya mwisho umefungua na kufunga.
Nimefungua na kufunga ndio.
Experience ya kumwambia mtu kuhusiana na tamasha kwa mtu kama wewe ambaye pia ulishapata nafasi nyuma ukafanya vizuri.
Experience kupata nafasi ya fiesta ni kupata nafasi ya ni uwezo. Wote naamini wasanii wote ambao wana perform fiesta ni wasanii ni ambao wanafanya vizuri, hata ambao hawapo fiesta leo hapa labda wana shows nyingine mikoani. Lakini ni tamasha kubwa tu, ukiwepo shukuru Mungu, na ukipewa nafasi pia itumie, ionyeshe. Ndio maana mimi nikiwepo stejini pale yani nakuwa nimedata. Hata ukiniambia nafanya nini nifanye sikumbuki ona. Yeah.
Safi, unamwahidi Chimama kumuoa mwaka gani?
Yeah. Simami naona kama nishamuoa. Yaani sinavyompenda. Unajua wenyewe mnaona kama mimi si, unajua si watoto wa kiume na hata sio kama na sasa kabisa ndo tuonyeshe yani kama jamani, jamani hao utakuja kupigwa, utakuja kukazwa. Kwa hiyo mimi na play as a gentleman, lakini yeye mwenyewe anajua the way ninavyompenda. Kwa sababu mimi ni gentleman, sijisifii. Lakini ndio maana kuna vitu fulani nikimkosea mwanamke wangu naonyesha wazi nimekosea. Ndio kama nimeweza kuomba msamaha kitendo nilichomfanyia.
Lakini mimi naishi naye kama nishamuoa. Haya mambo ya kuonyesha kumvisha pete, sio kufanyaje, kwa kualika watu wale pilau. Desturi tu. Unaweza mkaoana na baadaye kesho yake mkaachana hivyo hivyo, unaelewa sio? Mimi ninavyoishi naye naishi kwa mapenzi. Nampenda sana naye ananipenda sana. Alafu unajua kwa nini mimi nampenda? Ni kwa sababu yeye ananipenda.
Inaonekana mamako amemkubali sana, ila tunajua dini zenu ni tofauti. Yeye ni Muislamu.
Nabadilisha chapu tu.
Uko tayari kubadili dini kwa ajili yake?
Asmani. Naye Asmani.
Kutoka Whozu mpaka tume
Kutoka Oscar Asmani. Fasta tu twala albaru tuliwala ni dini, mimi najua ni Kiislamu.
baadaye.
Nakula kanzu, naingia msikitini, ananipa maelekezo wiki moja jinsi ya kuswali. Wa Waislamu tena walivyo na roho nzuri. Abdalla Asmani, kati ya hao mawili wachague mama.
All the best.
Haya baba. Bless.